Tunapoenda kufunga historia ya ulimwengu, utakuja kuvuruga katiba kabisa ya Marekani. Tutakuwa na dini moja, siku moja ya kupumzika, zote ziwe za kazi. Kwa nini? Ni kwa sababu uchumi utaonekana kushuka, ili hali uchumi haujashuka. Edom, Moabu na Waamoni wataokolewa, ishara ya kwamba upo wakati ambapo waliomkataa Mungu kwa muda mrefu watapewa nafasi ya mwisho ya kumkubali Yesu. Kwa nini usubiria wakati wa mwisho wakati uliokubalika ni sasa? Yatoe maisha yako kwa Yesu, kwa sababu utakuwa huru. Utakuwa huru dhidi ya dhambi, utakuwa huru dhidi ya uchawi, utakuwa huru dhidi ya tabu zote, na Yesu atakuwa akiongoza maisha yako. Bwana akubariki sana na Bwana akutunze. Usikose kipindi kinachofuata, kitakuwa ni sehemu ya tatu. Tutatazama Danieli sura ya 11 na ile aya ya 42, na hapa tutatazama mambo mengine ya kina zaidi ambayo ni fungu linalosema, naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, aha, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Tazama mambo haya kwa kina. Ni mstari mdogo tu, lakini umesheheni vitu vingi. Mungu akubariki sana. Usipange kukosa kipindi kinachofuata, na ukiwa na swali lako usisite kuuliza. Basi na